Yes, nichukue time hii kushukuru sana wewe ambaye bado uko pamoja na sisi na unaendelea kufurahia kitu kizuri ambacho kinaendelea kutokea hapa studio. Yes, nimekuambia ukitaka kunicheki, ukitaka kutucheki wote kama Sunday's Shangwe, ingia pale YouTube sasa hivi Huruma Charles, utaiona show, inakuwa ni kitu kizuri. Lakini pia kama una ujumbe mfupi, una comment, una chochote, unaandika kwenye 0688836444 kwa messages za kawaida na ujumbe mfupi wa WhatsApp. Niwashukuru wale wote walioweza kufanikisha show hii, na tuko hapa na mtumishi wa Mungu BEDA Andrew.
Anza tena Andrew Beda.
Andrew Beda.
Yeah, yeah, it's my dad.
Andrew is your dad, right? Ah, okay.
Yeah.
Jina la tatu?
Beda Andrew Fabian.
Fabian. Bado. Lingine?
Jina la ukoo ni wa Makonde, tunaitwa Nipunda.
Ni Punda.
Yeah.
Aha.
Yeah.
Oh, kwa tushajua. Tumetoka zetu ndani kule. Ni Mtwara, right?
Mtwara, yeah.
Mtwara, eh?
Yeah.
Ah, okay. That's powerful.
Wanasema Mtwara wenyewe.
Mtwara. Ah, okay. Kwa nini hivi, kwa nini watu tuna tabia ya ku Huruma Charles, Huruma Charles?
Yeah.
We don't say Huruma Charles na ile jina la tatu.
Unajua
Kwa nini?
social media unajua.
Social media. Wait. Hivi is it cool kuyakataa yale majina ya mwisho?
Wanasema jasiri haachi asili, akiacha asili hana akili.
Sasa wewe mbona hulitumii hilo?
Nalitumia, ukinitumia pesa Tigo Pesa au M-Pesa sijui ni nini huko kwenye pesa pesa huko utakutana nalo.
Utakutana nalo kwenye mambo ya hela.
Yeah. Eh.
Okay, mimi naitwa Huruma Charles Moshi. You see that?
Inaeleweka kabisa ni wapi unatokea. Yeah.
Sawa sawa, imekuwa kitu kizuri sana. Bwana, challenges za watu kutokupa nafasi kutokana na jinsi unavyoonekana kijana na nini kwenye madhabahu tofauti tofauti. Hii kitu isha kutokea?
Well, sijui niseme challenges kubwa ninazozipata ni mitazamo, unajua lakini namshukuru Mungu kwenye makanisa mengi ambayo napata nafasi ya kusimama na kuhudumu, wachungaji wanakuwa waelewa, na nimesimama hadi makanisa ambayo yanaonekana ni hivyo, sijui unanielewa nifanye hivyo yeah, yani yeah, hivi na tumehudumu na namshukuru Mungu, yani wachungaji wamekuwa waelewa, yani namshukuru Mungu sana, yani ambao hawa kwa ambao hawaelewi ni wachache sana, na naamini ni swala la muda tu.
Yes, yes. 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 Yaani hivyo ndo maana yake nini yani? Hivi. Hivi, yeah. Yeah. Yes. Ndio. Ni swala la muda.
Yeah, ni swala la muda tu.
Wataelewa na watawakaribisha ili wawavute wengine vijana kama wewe kwa Yesu.
Yeah. Yani sisi ni chambo wengine, yani tunafanyika kuwa chambo tu.
Yes.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Na hiyo imekusababisha uendelee kuwa strong na hicho ni kitu kizuri.
Yeah, kwa kuwa naamini, yeah.
Yes, kwa sababu naamini.
Yeah.
Hujawahi kutana na watu ambao wame kama, wewe ni mtoto wa mchungaji, wewe ni mtoto wa mchungaji.
Nimekutana nao lakini imekuwa challenge kwa sababu unajua kuna mitazamo tofauti kuhusu watoto wa wachungaji na ambayo kwangu sikutakaga mimi kuapply.
Yes. Ndio.
Na washukuru sana wazazi wangu kwa sababu unajua sisi vijana kuna muda tunaenda kijana jana sana, lakini trust me kinachotufanya tusonge wengine ni maombi ya wazazi.
Ndio. Ndio.
Umeona? Yani wanatuombea. Kuna vita tunazionaga, tunaziona tumeshinda tu, lakini hatujui tulipiganiwa vipi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kwa sababu wamekuwa wakiniombea siku hadi siku, na Mungu azidi kuwaweka kwa kweli. Wanafanyika baraka sana kwenye maisha yangu.
Ndio.
Yeah.
Nimekushuhudia ukisema baadhi ya nyimbo zako zingine hujaandika mwenyewe.
Yeah, exactly.
Na why you so proud of that? Naona kama huogopi. Kuna watu ambao
It's unajua mimi ninachokiamini, sisi tu viungo katika mwili wa Kristo.
ndio.
Umeona? Siwezi kichwa nikatamani kazi ya mkono. Umeona? Nikatamani kazi ya mguu. Ili tufanye vitu vizuri inabidi tupeane nafasi.
Yes.
Sababu hata wewe kipindi ufanye peke yako, una macameraman, una ma producers, umeona?
Yes, of course. Yes. Producers.
Na ndio kinatoka kitu kizuri kama Sunday's Shangwe.
Yes.
So mimi naaminigi kuna watu wamepewa karama kubwa sana ya uandishi kuzidi mimi.
Yes.
So waga nawapaga nafasi.
Ndio.
Ninachokifanya ni kwa sababu kuna rafiki yangu mmoja producer wangu pia naye Nsajigo Mordekai aliniambia kwamba make sure hata kitu unachokipresent kwa mwandishi kitoke ndani.
Ndio. Ndio.
Yani wanasemaga what comes from hearts reach the hearts.
Yes. Yes.
Umeona? Yani kinachotoka mioyoni kinaifikia mioyo pia. Kwa hiyo waga nikikipata kitu na kipresent kwa mwandishi then tunaanza kuichora pamoja. So namshukuru Mungu imenisaidia na I'm so proud of it.
Okay.
Yeah.
Unaweza uka highlight kati ya vitu ambavyo ushaonaga katika comment zako nyingi watu wanapitia, watu wanakukosoa.
Unajua moja kati ya namna ya ku water down issues ni kuziface na kuzisema.
Yeah. Yeah. Yeah.
You understand? Kwa sababu jamaa chanagi nywele bana.
Yeah. Ah, hiyo kawaida.
Hiyo.
Yeah.
So can you highlight waga wanakusema kwa yapi?
Ya aina ya mziki.
Okay.
Unajua nimekuja na contemporary gospel, unajua. Unajua nilivyofanya mbali sana, kuna watu ndo wakasema okay, kumbe kuna aina fulani ya mziki ambao unaweza uka sound vizuri. Nikaja na kuna one of my song inaitwa Happy Happy. Kwa namna fulani ilileta changamoto. It's so African, but mziki bwana ni mziki ni kama lugha. Kuna watu wako Brazil huko, kuna watu wako wapi.
Yes.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kuchukua tu lugha ya sehemu fulani ya kimziki na kuimba. So imekuwa ngumu kidogo watu kuelewa kwa aina hiyo, lakini mimi naamini kwamba kama wangekuwa na mtazamo wa kimziki wangeelewa ni nini nilichokifanya. So changamoto kubwa ni hiyo aina ya mziki ninaofanya.
Okay.
That's it.
Okay, kwa sasa hivi wewe tunajua mtoto wa mchungaji na of course kwa ni hapa Dar es Salaam.
Yeah.
So do you worship, bado unasali kwenye kanisa la baba yako au?
Exactly. Yani nipo I'm so proud of my home church. Niko Mji Mwema, Kigamboni.
Ndio.
Yeah. Kigamboni pale ukipanda daladala unaenda sehemu fulani panaitwa Mji Mwema, kituo kinaitwa kwa Mwingira.
Ndio.
Shuka kwa Mwingira pale, ukiingia ndani kidogo kama unaelekea baharini ndo home church, yeah.
Ndio. Okay.
Yeah.
Ah, kwa hiyo wewe unasali kwa baba yako.
Nasali kwa mzee.
Okay.
Yeah.
Ah, that's real powerful. Sikujua kwa sababu unajua vijana wengi ambao ni watoto wa wachungaji siku hizi nimeanza kuona hawasali kwa wazazi wao, unajua eh?
Yeah.
Wanaenda wanawaomba baba zao tu ruhusa vizuri, wanaenda kusali sehemu zingine, na imekuwa ni kitu cha namna hiyo.
Yeah. Yeah. Sio mbaya, mimi naweza kusema sio mbaya. Pengine kama unajua wengine wana avoid mazoea yale, anataka awe chini ya mtu ambaye atamsikiliza, yani unajua mshua kuna muda unakutana na hizo changamoto eh.
Yes.
Yani mshua uko naye nyumbani alafu Mungu atusaidie kwa kweli.
Okay. Ah, okay, sawa sawa. So what's the plan of your music now? Toka uanze kufanya mziki hujafanya album?
Ya, bado sijafanya album na
Kwa single, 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 single.
nimekuwa nikifanya single na niko ndo naandaa sasa album. Ya, Mungu akipenda mwakani, sijajua mwezi wa ngapi, na nazikusanya nyimbo ambazo nilizifanya baadhi kwa sababu natamani ziwepo kwenye album na nyingine ngeni ambazo hazijawahi kusikika.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu akipenda to release album, then tuone tunaendeleaje mbele.
Ndio.
Mungu akisaidia zaidi baadaye mambo yakaa vizuri tufanye hata live recording.
Yeah.
Naamini itakuwa nzuri kwa utukufu wa Mungu. Yeah.
Yeah, kwa mziki wa nje ya Tanzania ni mwanamuziki gani ambaye unaona anakugusa na amekuinspire?
By the way, Africa au duniani?
Naomba nianze kwa, yeah, tuanze duniani. Yes.
Duniani huko, sababu na sisi tuko duniani. Okay, Kirk Franklin, yeah.
Kirk Franklin. Okay.
Napenda sana his energy.
Yes.
Napenda the way anavyo organize team.
Yes.
Napenda message anayo preach kwa sababu ana preach gospel by the way.
Ndio. Ndio.
Unajua injili ni habari njema iletao uzima, na nyimbo zake nyingi ni habari njema.
Ndio.
Yaani, na nimeshuhudia matamasha mengi watu wakiokoka kupitia muziki yake, na amekuwa akifanya na amekuwa na changamoto na yeye za kwake, lakini still me I really love the guy.
Okay.
Yeah.
Umegundua challenge nyingi ambazo anazipata Kirk Franklin pia ni anashirikiana sana na watu ambao hawaimbi mziki wa Injili.
Exactly.
Wewe vipi, sijakuona ukifanya hata collab yoyote na mtu wa
Yeah, unajua kushirikiana na mtu wa nje
Ndio.
kuna namna fulani hivi, sijui niwekaje hii, lakini sio mimi nimfuate yeye.
Ndio.
Yaani sio yeye anifuate mimi, lakini mimi nikisikia sauti inayoniambia fanya na mtu fulani, kuna ujumbe nataka niwafikishie watu fulani, sitokataa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unajua eh? Kwa sababu kuna sauti tunazisikiliza ndani, kuna sauti mbili, ya Mungu na ya shetani.
Ndio. Ndio.
Okay, nikijua sauti ya Mungu inaniambia fanya na mtu fulani, siwezi kumkatalia Mungu kufanya kazi na, like, as long as kuna watu tunawa target kuwapata.
Yeah. Okay.
That's it.
Kwa mpaka sasa hivi hujasikia hiyo sauti.
Bado sijasikia.
Okay.
Yeah.
Na hicho ni kitu kizuri. Ni muhimu sana unapotaka kufanya jambo usikie kutoka ndani.
Usikilize, yeah, usikilize.
Usikie kutoka ndani.
Yeah.
Alafu ndo uweze kufanya.
Yeah.
Wimbo wa Nayaweza.
Exactly.
Nayaweza, tell us the experience of Nayaweza.
Nayaweza ni wimbo wa mapambano. Nikisema mapambano na unajua not so mapambano vita, harakati za kila siku kwenye kutafuta mkate.
Vita. Okay.
Umeona? Unajua tunaishi katika jamii ambayo Kila siku kuna watu wanafanya kazi, lakini kuna watu wanafanya kazi legal na kuna watu wanafanya kazi illegal. Umeona? Lakini wote wanachopambana ni kupata mkate wa kila siku. So mi ni wimbo ambao nimeelezea watu ambao wanafanya kazi illegal wamwamini Mungu, kwa sababu kuna watu wanafanya kazi still hawaamini kwamba Mungu atakuja kumfanikisha kwenye michongo yake, mimi nasema ya kila siku. So ni wimbo ambao unawatia moyo wanaofanya kazi wapambane huku wakiwa na imani kwamba kuna siku Mungu atafanya njia na yale malengo yao yatatimia.
Yes. Yes. Yes.
That's it.
Yeah, nilikuona ulifanya bonge moja la video, yani ile video niliangalia nikasema wow, huyu jamaa aliwaza nini? Who came with the concept of the video? Na naomba director wangu utaipitisha hii kitu. Watu waweze kuona hizo malight, uone ile magari, uone manini.
Yeah, video alifanya rafiki yangu mmoja anaitwa Sylvester, director Sylvester.
Yeah, director Sylvester, right?
Yeah. Ni video ambayo unajua tulipambana sana. Unajua ndo yani nimefanya video nzuri, lakini kwa sasa hivi ile ndo imekuwa video fulani kali kwangu kwenye list ya video zangu.
Ndio.
So namshukuru sana kwa sababu amekuwa mvumilivu, amekuwa msaada pia.
Okay.
Unajua hivi vipaji, unajua kipaji hatuwezi kukilipia, trust me. Yani kinachofanyikaga ni shukrani tu.
Yeah. Yes.
So nimeshindwa kumlipa kwa alichokifanya, lakini still tunashukuru tu waga tunashukuru kwa alichokifanya.
Yes. Ndio.
So mimi namshukuru sana kwa alichokifanya na talent yake ameionyesha pale kwenye ile music video, na namshukuru Mungu kwa kweli.
Ndio.
Yeah.
Who came with the concept? Tamani kujua.
The director.
Ah, director, I'm sorry.
Yeah, ndo alikuja na concept.
Kwa bwana nina kitu hichi, natamani wimbo huu, nadhani utafanya kitu fulani.
Yeah, nataka. Yeah. Yeah.
Okay, na mapokezi yake kwa watu umeonaje?
Kidogo kidogo sio sawa na mbali sana. Yeah, sio sawa na mbali sana, lakini still kwa waliosikia wamebarikiwa.
Ndio.
Yeah, wamebarikiwa kwa sababu umewatia moyo wa kupambana. Yeah, na kutafuta wakiamini kwamba Mungu atawapambania.
Naomba unipe siri kidogo. Lile gari ambalo lilionekana pale linawaka zile taa. Lile gari linatembea kabisa?
Linatembea exactly.
Ni zima.
Ni zima kabisa.
Okay.
Yeah.
So old school Zilipendwa.
Zilipendwa, yeah. Yeah.
Zile gari bado engine zake zipo na zinafanya service.
Sasa inasukuma vizuri sana.
Ah, okay, that's powerful.
Yeah.
Pale ilipofanyika pale ilikuwa ndani pale.
Pale ilikuwa ni ndoa.
Indoor. Kwa mliliingiza ndani and then likaanza kunani.
Yeah. Iliingizwa ndani. Yeah, kushutia.
Okay, sawa sawa. Tamani tuweze kuipata nayaweza. Ukiwa kanisani kwenu waga unaimba na hizi nyimbo za nani?
Nikiwepo unaimbaga mapambio ya
Ukiwepo. Mapambio kabisa unaimba.
tunasukuma mapambio nikiwepo.
Utatuonyesha hapa.
Hamna shida.
Haupo kwenye praise team lakini ya kanisani kwenu.
Yeah, kwa sasa hivi nilikuwa na kuna mambo fulani ya kukaa sawa, so sikuwa kwenye praise team ya church. But soon.
Sadly, walikutenga?
Yeah. Hapana, hawakunitenga.
Ah, okay.
Unajua bwana, hivi vitu inabidi uendane na kwa sababu sio kwa sababu Beda then ndo niingie tu Jumapili ni hudumu, inabidi nifanye mazoezi.
Vijana. Ndio.
Sasa kama sifanyi mazoezi sina haki ya kusimama Jumapili na kuhudumu.
Ndio. Okay.
Sio kwa sababu mtoto wa mchungaji sio, ni hapana. But inabidi niendane na wenzangu kwamba nafanya mazoezi.
Okay.
Yeah. Nisitake advantage ya kwamba mimi ni Beda then.
Okay. Sawa. Basi sawa, twende kwenye nayaweza alafu twende kwenye traditional kidogo, church thing kidogo.
Okay. Hey, hey. Listen. Baba amesema kwamba tumwite na atasikia. Tena amesema kwamba tukimwomba jambo atatutendea. Baba amesema kwamba tumwite na atasikia. Tena amesema kwamba tukimwomba jambo atatutendea, ila tuwe na imani na yeye, tukiamini anaweza yote. Mwenye hofu ajigange moyo, akiamini Mungu yupo, huku tukifanya kazi, tukipambana, tukipambana, tukimwamini wetu Mwokozi Yesu wa maana, shushaye baraka. Nayaweza, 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 naya. Everybody sing, nayaweza. Everybody sing, nayaweza. Everybody sing, Nayaweza, naya. Hey, hey. Palipo na nia pana njia, tena utimia. So nenda pole pole utafika, ya nini kukimbia? Hey, fanya magumu kama hujayaona, japo yanachoma, usijali wewe. Wanaokucheka watapata oma, pale wakikuona unasonga mbele. Daily mapambano pigana, ukisaka doo. Wanaokucheka leo achana nao, tazama kesho yako. Nayaweza, nayaweza, nayaweza. Hey, naya, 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 mi nayaweza, naya, nayaweza, nayaweza. Break it up, naya. Na, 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 na. Alone. Spirit, lead me where my trust is without border. Let me walk upon the water wherever you will call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my trust even stronger in the presence of my Savior. Brenda.
Spirit, lead me where my trust is without borders.
Oh, no.
Let me walk upon the waters whenever you would call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.
Spirit,
Spirit, lead me where my trust is without borders. Let me walk upon the waters whenever you would call me.
Take me,
Take me deeper than my feet would ever wander, and my faith will be made stronger in the presence of my Savior.
Spirit, lead me where my trust is without border. Let me walk upon the water wherever you would call me. Take me deeper than my
feet would ever wander, and my faith would be made stronger in the presence of my Savior.
Bwana, hiyo inaitwa Oceans, alright?
Exactly.
Hiyo ni Oceans ya Hillsong, Hillsong United.
The Hillsong. Yeah.
Wow. Hiyo kitu ikipigwaga ni hatari sana. Of course tumejitahidi kwenda nayo.
Hatari sana. Yeah, tumemungunya mungunya lakini
Yeah, tumemunya munya lakini mule mule.
Tumeenda.
Lyrics kidogo imekuwa issue.
So unajua shule.
But it's cool.
Yeah, it's cool, man.
Eh, sisi tukatisha pale. Eh, bwana, in this time tuambie bwana, this team of you. Inaonekana ni watu wanakusupport sana.
Yeah, ni marafiki, unajua kuwatoa watu usiku makwao afu kuja kukusupport kwenye kipindi kama hivi. It's a brotherhood, sisterhood, yani mimi nawashukuru sana kwa msaada sana kwangu.
Please introduce them to us, please.
That goes my friend, my bro, anaitwa Benson Abel. Yeah, he's a producer, a songwriter, guitarist, acoustic guitar pamoja na pianist, as you see.
Okay. Alifanikiwa kuproduce any kind of a song?
Yeah, ame produce my latest song inayotoka kutoka sasa hivi, inaitwa Nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu.
Exactly.
Okay.
Yeah. And this is my beloved sister.
Ndio.
Anaitwa Brenda.
Ndio.
Brenda Abel ni rafiki yangu sana.
Ndio.
Na tumekuwa pamoja since way back na amekuwa msaada mkubwa kwangu, namshukuru sana. Ni rafiki.
Ni engineer, by the way, engineer mtarajiwa, mtarajiwa, sorry.
Okay. Wa mambo ya majengo au umeme?
Telecom engineer.
Ah, telecom.
Yeah, so vimeo vikitokea, yeah, imeisha hiyo.
Okay. Ah, you know. Hizi waga sio vimeo, hizi kazi hivi. Projects, project kubwa zikitokea.
Project, yeah, so imeisha, yeah. Yupo UD hapo na lakini pia ni mtumishi wa Mungu, anaimba.
Okay, ndio, okay. Okay.
Yeah, that's it.
Sawa. Ana ndugu wote na sio nimesikia jina la
Yani ni mtu na dada yake au sema mtu na kaka yake. By the way, mtu na mtu kivyote vyote tunaweza tukasema, yeah.
Hapa ni mtu na kaka yake au mtu na dada yake? Ah, okay. Ila mkubwa ni okay.
Mkubwa ni Ben. Yeah.
Sawa sawa.
By the way, he's also a singer, a guitarist also.
Oh, I wish next time when you come, njoo na gala pia, eh?
Yeah. Yeah.
Yeah. Okay.
There goes my brother, rafiki yangu, mshikaji wangu, tumekaa naye ghetto.
Okay.
Yeah, anaitwa Elia. Jamaa wangu mchangamfu sana, yani ni mshikaji fulani tuna connect sana yani anaweza akanipigia simu tukafurahi tukataniana, lakini pia amekuwa akinisupport kwenye huduma yangu na amefanyika baraka sana.
Yeah. Okay. Okay. Ndio.
Namshukuru sana Mungu kwa ajili yake.
Amen. That's good.
That's it. Yeah.
That's good. It's very good to appreciate. Mungu anapenda shukrani, unajua, eh?
Yeah, sana. Sana. Nashukuru sana. Yeah.
Yeah, ukimshukuru Mungu, Mungu anakuongezea.
Yeah.
So you saying word of thanks kwa hawa ndugu, naamini nimewajenga na tutakuwa flexible next time.
Exactly. Yeah, inakuwa sana sana sana.
Hebu nipe ratiba yako kidogo ya mambo ya kiroho, mtu wa Mungu, yani katika 24 hours.
24 hours.
Yani neno lasomeka kaka.
Kiukweli yani
Au kwa wiki sasa.
hapana, yani sinaga ratiba exactly kwamba sasa hivi nitasoma neno saa 1 hadi saa ngapi. Hapana. Nikilisikia neno ndani, naenda nafungua Biblia nasoma. Umeona? Nikijisikia kuomba ndani naenda naomba. But sinaga, sisemi kwamba siwezi nikadanganya by the way kwamba nakuaga kuanzia saa 3 au saa naamkaga saa 9 usiku napiga maombi, si hapana. Kuna muda inapita hujaomba, lakini still tunaomba kwa sababu tunajua vita vyetu sisi sio juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na wakuu wa hivyo yani. So mimi namshukuru Mungu kwa sababu still tunapambana ndani, lakini na nje pia tunapambana. So kote ni vita na tunaamini Mungu anatupigania.
Sasa nilikuuliza mwanamuziki unayempenda nje ya nchi, ukasema Kirk Franklin.
Yeah, Kirk Franklin. Yeah.
Kwa Afrika
Tim Godfrey.
Tim Godfrey.
Yeah.
Nara.
Naraye, narekele, na rekelemo. Surrender to Jehovah.
Okay, what do you like from him?
Message aliyoibeba na watu wanaowalenga kuwapata.
Ndio.
That's it. Yani nampenda sana his ni brother mmoja ambaye ni tofauti na wanavyomdhania.
Ndio.
Yani unajua haja yani sio yule mtu unayesema ni wa kawaida, yani ni mtu fulani wa kawaida, yani hajitengi na watu wa nje.
Ndio.
Na waga namfuatiliaga sana. Target yake ni kama yangu tu kwamba yeye anataka watu wa nje waje church. Yani that's the target.
Okay. Okay.
So navutiwa sana, navutiwa na the way anavyopanga timu yake, the way anavyo arrange muziki, kwa sababu mi bwana nikwambie ukweli, watu ambao wananibariki sana ni backline. Yani mimi huwaga sitishwi na leader. Backline ikisimama wanasema wow, that's awesome.
Wale wanaitikia back vocals.
Yani wale wanaoitikia na musicians wale ndio watu ndio appreciate sana kwenye, kwa sababu trust me, bila wale yani sisi wengi tunaosimama hapa sisi chochote, kwa sababu wale ndo mizizi na sisi ni mashina tu. Kwa hiyo sometimes nafurahi kufanya kazi na team. Yeah, that's it.
Kuna mtu mmoja nimemsikia alikuwa analalamika, anasema wanamuziki wengi wa kisasa wa gospel hawana identity zao.
Yeah.
Yaani akija Mama Upendo Nkone hapa utamjua. Akija hapa Mama Rose Muhando utamjua.
Yeah. Yeah.
We know that.
Akija Ambwene utamjua.
Aya, akija Ambwene utamjua.
Yeah.
Lakini nowadays we see like watu wengi wanafanana. Mtu mmoja akawa anasema of course au nimtaje Harris Kapiga kwa anasema vijana wengi sasa hivi wana mitetemo mingi.
Yeah.
But they miss the identity ambayo kwenye branding kidogo inasumbua.
Exactly. Mimi tena yani bro, asikwambie mtu tena, ile swali nilitamani sana kuliongea na nashukuru Mungu ni muda sahihi wa kuliongelea.
Shida nini?
Unajua, asikwambie mtu Beda, hivi unavyoniona ni baada ya kujijua natakiwa ni stick wapi. Namshukuru Mungu nimestick ninapotakiwa na inanisaidia kwa sababu trust me bro, sisi tunafanya ministry within the industry. Unaona? So we need to know the industry ili tuweze kuflow vizuri. So unaelewa?
Yes.
Tuna base sana kwenye ministry, tunasahau kwamba tuna operate within the industry. So tungekuwa na uelewa jinsi gani industry ina function na tufanye vipi ili tuweze kuendana na industry, kwa sababu najua industry imeshikwa na upande wa pili, lakini tunaweza tukaishika in a positive way.
Ndio.
Umeona? Tukaelewa masuala ya branding kama unavyosema, masuala ya marketing. Unajua tunaimba tu lakini watu hawajui kuna strategies. Unaona kina Sinach nyimbo zinaenda.
Of course.
So kwa ajili ndio wanapiga magoti na kuomba, lakini still wana backup kubwa sana nyuma, wana mapublisher, msanii ana mapublisher wake, ana watu wanaomsaidia yani kwenda. Trust me, tungekuwa na uelewa huo, pengine injili yetu, kwa sababu asikwambie mtu, kiukweli tu kwenye gospel ndio kuna mziki.
Yeah.
Ukiangalia wasanii wakubwa wa secular musicians wao wengi wametoka church.
Yes.
Umeona, na wao wanaelewa kabisa kanisani hata hapa unaona.
Hata hapa Bongo nawaona, hata wa secular hapa Bongo wanachukua.
Unaona wanachukua kanisani. Na wao wanakiri. Ukimfuata mtu yote wa secular muulize wapi wanaimba vizuri, wapi wanafanya muziki vizuri, atakwambia kanisani. Sasa kwa nini sisi tusi take over? Ni kwa sababu ya uelewa tu, kujua kwamba this is the industry na industry ina characteristics zake ambazo tukizijua itatusaidia sisi ku move on. That's it bro.
Yes. Kwa hiyo that means ukijitambua, nimependa sana hiyo kitu kwamba we are doing ministry within the industry, ambacho ushakuwa mgogoro mkubwa sana watu wewe unafanya ministry au unafanya industry and wherever, ikawa lugha nyingi zikaingia pale, watu wakatengana, watu wakaongeleana vibaya, lakini I like that.
Yeah. Within the industry.
I think hiyo ndio hiyo concept tukielewa kama ulivyoiweka itatusaidia, amani itatawala na watu watakuwa wabunifu, watafanya vitu vizuri vya godly way.
Yeah. In a godly way. Yani, yeah.
Yes, I like that.
Yeah. Yeah.
Imekuwa nzuri sana bwana.
Yeah.
Mimi nikushukuru sana kushiriki Sunday Shangwe, and me nimefurahi sana.
Nashukuru sana bro. Mimi pia bro.
Mimi pamoja na timu yangu tunakushukuru.
Na mimi nashukuru sana. Imefanyika baraka sana kwangu.
Amen.
Yeah.
Yes, asante sana kwa kufuatilia sana Sunday Shangwe, na imekuwa ni kitu kizuri sana. Tunashukuru wale wote waliweza kuchukua muda wao kuangalia show kuanzia mwanzoni mpaka saa hii ambapo tunaendelea kupokea maoni. Of course tutapokea feedback, chochote kizuri chema ambacho umeona vipi, unaweza ukaandika pale, unaandika kwenye comment, Instagram yangu Huruma Charles, au unaweza kuandika ujumbe wako kwenye 0688836444 kwa ujumbe wa kawaida au kwa WhatsApp. Usipige simu kwa sababu haiko kwenye position ya kuweza kupokelewa, iko kwenye uwezo tu wa kuweza ku na nitafurahi sana kusikia kwako. Usikae kimya. If you have anything just say, alafu tutamshukuru Mungu pia. Lakini pia naomba uweze kusuggest ni nani tunaweza kuwa naye hapa, au kama una maoni yoyote, it's a cool thing, you can just write, andika tu pale, kila kitu kitakuwa sawa. Nashukuru sana Nyakalo Lights, ndugu zangu hawa walioniwezesha kuwa na muonekano huu wa kiprofessional, muona ma light light na nini na vitu vingine vizuri. Ukiwataka unaingia Instagram unaandika Nyakalo Light, Nyakalo Stage Light, unaweza kuwapata pale na inakuwa vizuri. Lakini pia nashukuru Aziz International Barbershop kwa kuweza kunisaidia mambo ya muonekano nini, nimependeza. Wanapatikana hapa Mikocheni, kwa Nyerere, kama unaenda Rose Garden, unakata wakati umeanza tu kwenda upande wako wa kushoto hapa utaona pale bango kubwa limeandikwa Azizi International Barbershop. Utaenda pale utakutana na wataalamu, utakunyoa, utapata mambo ya massage na nini, kuweka sawa kila kitu na utakuwa sawa. Niwashukuru wote, Mungu awabariki sana. Thank you Clouds Media Group, thank you timu yangu, Mungu awabariki sana. Mpaka wiki ijayo tuonane huko kwenye mitandao, tuendeleze kumtumikia Mungu na kumtangaza Mungu huko. Asante sana, mpaka wiki ijayo. Bye bye.